Oh, welcome and thank you for joining M24 TV. We appreciate every support you've been giving this platform and welcome again for today's updates. And today we'll be looking ama tutakuwa tunaangazia maswala ama hii story ya mwanadada ambaye anaitwa Clare ambaye ni mwimbaji wa kwaya fulani nchini Kenya, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri labda, kwa bahati mbaya aliweza kumwagiwa asidi na inasemekana kwamba ni ex boyfriend. Miaka ambayo iliyopita sana, niwape story tu. Freshley Mwamburi alimchukua Stella shule na sio Kenya, pale Japan. Literally aliuza tu vitu zake zote ikiwemo gari yake. Zile siku za kitambo kuwa na gari peke yake ingekupatia uhakiki ama ungekuwa sure utamuoa mwanamke yoyote ambaye ungemtaka. Lakini Mwamburi alisacrifice hayo yote ili kuinvest kwa mwanadada ambaye alimpenda. But life turned around. Stella alirudi Kenya miaka baadaye, na sio atarudi kwa Freshley Mwamburi, lakini alikuja na Mjapani na pia mtoto. The biggest thing Mwamburi did was not just revenge. Hakuenda kwa violence, alilia tu kwa lugha tofauti kwa nyimbo zake akitupatia story kupitia kwa wimbo wake Stella Wangu. Miaka baadaye Freshley alimove on, akaoa, ana watoto, lakini cha ajabu hatujui maisha ya Stella. The lesson is very powerful. Ujumbe hapa ni huu. Freshley hakuassault mtu yeyote kwa makosa ambayo yalifanywa na Stella. That was such a very big grave mistake mwanamke anaweza fanyia mwanaume. Had he messed up with Stella, maybe he could have ended up in cells for life, or worse, or even killed by mob justice with no future, no family, nothing left. Now, look what happened to Clare. A young woman is fighting for her life after an acid attack. The man who did this, indeed, disappointed many. Na sahii tunaelezewa kwamba huyu mwanaume alikuwa na familia, alikuwa na watoto na hata alikuwa na kazi nzuri. An officer ambaye ako trusted na national responsibility. Why could someone put himself in such a risk? In one moment, he's likely to lose his job, lose his freedom. Imagine the hand that was feeding his children and even supporting his parents. Ataishia gerezani. Let us always think about the consequences before making any choices, especially our young people. Pain is real, rejection is painful, but one wrong decision can destroy not just another life, but your own family completely. Tusiangalie huyu Clare labda hata alisomeshwa na huyu jamaa. Pia wanaume, let us not invest on a woman who is not our wife. Eti amsomesha baadaye ni muoe, ni girlfriend. Ndiyo utamsomesha, lakini akimaliza yale masomo atampata mtu ambaye wanasema ni class yake. Always invest on someone who is your wife, someone ambaye yupo pale nyumbani ambaye mtasaidiana kwa maisha ya baadaye. Kutoka M24 TV sina mengi, mimi ni Moenga Gideon.